أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أما بالشمس أقسم ربنا وضحاها، والبدر إذ بعد الغروب اتلاها، والنهار بضوئه جلاها، والليل إذ بظلامه يغشاها، ونفس إذ خلقت بقدرة قادر خلقا سويا جل من سواها، عرف الطريق شر درب فجورها، وكذا سبيل الخير درب هداها. والله عرفها وأرشدها إلى ما فيه عزتها وهداها، والله أنذرها نارا مؤلما إذا غلب الهوى تصيلاها. قد أفلح العبد عرف طريق الخير وبحسن فعل في الورى زكاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, katika darsa ambayo imependekezwa kuzungumzwa katika khutba zetu za Ijumaa, kisha izungumzwe kwa ufasaha katika khutba zetu za Ijumaa, ni darsa inayohusu kuzuru makaburi. Lakini ndugu zangu, kabla hatujaizungumza hii darsa ya kuzuru makaburi kwamba jambo limo katika Uislamu, je, Qur'ani inasemaje? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Maulama wa Kiislamu wale waliotangulia na wale waliokuja baadaye husema vipi kuhusu mambo haya ya kuzuru makaburi? Na kabla ya kufikia hatua ya kuzuru makaburi, kwanza kuna kufa. Yule ambaye unaenda kumzuru, ili ukamzuru awe katika kaburi, lazima afe. Sasa kabla ya kufikia kwenye ziara ya kuzuru makaburi, uhalali wake au uharamu wake na ikhtilafu zake, kwanza tutizame huyu mtu anapokufa twa ikhtilafiana katika nini? Kwa sababu pengine panaweza pakawepo pana aslul ikhtilaf kabla ya kuzuru makaburi. Kuna mambo hapa nyuma tumepishana kumhusu maiti, na katika mambo ambayo tumepishana ambayo ni mambo yana ikhtilafu ndani yake ni khitma ile tumsomeaye maiti baada ya kufa. Mtu anapokufa, tulio wengi tunajua kwamba mtu akifariki, jambo la kwanza baada ya kupata taarifa huwa jamaa zake hukaa chini wakamsomea Qur'ani. Sasa ile Qur'ani ndo khitma yenyewe.
Wamsomea Qur'ani yule maiti, ile Qur'ani wanayoisoma thawabu zile zimwendee yule aliyekufa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya khitma ambayo wanaifanya watu baada ya kufa nkule kumsomea yule maiti wao Qur'ani, ambapo hata katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema iqra'u limautakum Yasin, kwamba someeni maiti zenu suratu Yasin. Kwa hiyo kuna mambo haya, jamaa wa karibu hujikusanya kisha wakawa wanamsomea yule maiti Qur'an. Sasa hapa pana ikhtilafu kabla ya kwenda kuzuru makaburi. Waislamu wameikhtilafiana, bali wanazuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana. Ikhtilafi yao ni kwamba je, hawa wamsomea yule maiti Qur'ani, je, Qur'ani hii yamfaa yule maiti au haimfai? Kumfaa ni kunufaika. Je, Qur'ani hii wamsomeayo yule maiti, je, Qur'ani hii inamnufaisha au haimnufaishi? Ina msaada na yeye au haina msaada na yeye? Tuko pamoja? Hilo ndio la kwanza. Sasa wale wasomao ile khitma, wao walisoma ile Qur'ani kwa thawabu kuendea yule maiti wao, kwa kuwa waamini kwamba Qur'ani hiyo wamsomeao yule maiti, kwamba Qur'ani thawabu zile walizozisoma humfikia yule maiti. Ndio maana na wao wakakaa humsomea ndugu yao Qur'ani, ndio khitma yenyewe. Sasa wale ambao wanaamini kwamba haimfikii, kukaa chini na mkamsomea Qur'ani ni kupoteza muda tu, na hiyo Qur'ani mumsomeayo haimfikii, hawezi kunufaika nayo, kwa sababu ingelikuwa anahitaji thawabu zitokanazo na Qur'ani angalisoma yeye akiwa na uhai kuliko kumsomea ovyo nyinyi kumsomea yeye. Kwa hiyo wanaamini hivyo, haifikii, kwa hiyo haimnufaishi. Sasa hili jambo sio useme kwamba wanazuoni wote wa Kiislamu wakubali kwamba hitma yamfikia maiti, ni makosa. Wala huwezi kusema wanazuoni wote wa Kiislamu wanasema hitma haimfikii maiti, ni makosa. Bali pana ikhtilafu kwa wanazuoni kwamba hitma, baadhi ya wanazuoni taban walio wengi katika wanazuoni huamini kwamba Qur'ani na hitma ile watu wanapomsomea yule maiti yao humfikia yule maiti, thawabu huzipata yule maiti. Na hapa pana misingi miwili ambayo ni ya muhimu sisi kujadili, na misingi hii wale waipingao khitma wanakubali msingi huo, lakini na wale ambao waisomayo hiyo khitma na wao pia wakubaliana na msingi huo. Hii misingi miwili ni muhimu kuijua kabla ya ikhtilafu yetu. Je, Qur'ani hii yamfikia maiti au haimfikii? Na utata uliozuka wa kumfikia na kutokumfikia. Sasa kabla yake pana misingi ambayo tutakubaliana. Wale ambao wasoma khitma wakubaliana na misingi hiyo, lakini na wale wasiosoma khitma pia wakubaliana na msingi hiyo. Wale ambao waona kusoma khitma sio bidaa na wale ambao waonao kusoma khitma bidaa, kuna misingi miwili ambayo tunakubaliana. Msingi wa kwanza ni kwamba sote tunakubaliana kwamba imani imfayo mtu, imani imfayo mtu ni ile imani ambayo huandamwa na matendo mema. Sote tukubaliana. Asomaye khitma huamini kwamba imani imfayo mtu ni ile imani yenye kuambatana na matendo mema, na yule ambaye akubalie kusoma khitma, haipingi khitma, akubali kwamba imani imfayo mtu ni ile imani yenye kuambatana na maneno na matendo. Hiyo ndio imani imfayo mtu. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Wal asr innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu anasema ninaapa kwa alasiri, hakika mwanadamu yumo katika hasara kubwa. Haya, hiyo hasara kubwa aliyokuwepo ndani yake mwanadamu hutoka vipi katika hiyo hasara kubwa? Mwenyezi Mungu akazungumza njia za kumtoa katika hiyo hasara kubwa, akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Je, ikawatosha imani yao? Sawa, wameamini tu, ikawatosha? Haijatosha. Akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini kisha imani yao ikaandamwa na matendo mema, ikaandamana na matendo mema. Hawakuamini kisha wakatosheka, bali waliamini na wakatenda matendo mema. Hiyo ndio imani tuamini kwamba imfayo mtu. Kwa hiyo kama Waislamu tunaamini kwamba imani, msingi wa kwanza tukubaliana sote, hakuna imani mujarradu anil amal, hakuna imani inaweza kumfaa mtu imani ile ikawa mujarradu anil amal, yani imani isiyokuwa na matendo, imani hiyo haimfai mtu. Imani yenye inayomfaa mtu ni ile imani huandamwa na matendo mema. Ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao walioamini na kisha wakatenda matendo mema, lahum maghfira, wao kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, wa rizqun karim, na upata riziki njema. Kwa nini? Kwa sababu walimwamini Mwenyezi Mungu, na kule kumwamini kwao hawakumwamini mujarradul iman, haikuwa ni imani tu, waliamwamini Mwenyezi Mungu kisha kumwamini kule na wakatenda matendo mema. Ndipo maneno haya, maneno ni athar, kwa maana sio hadithi, na baadhi ya wanazuoni wakati mwingine huhisi ni katika hadithi ya Mtume, lakini sio hadithi, ni maneno ambayo yamesema ni masahaba yasiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini maneno haya fi qimati aljabal, maneno haya mazuri. Maneno gani? Yamenasibishwa kwamba yamesemwa na Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri anasema laisa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amalu. Anasema imani sio mtu tu kutamani kwamba natamani mimi niingie peponi, natamani mimi niwe katika wale watu walioahidiwa wala hum fiha azwajun mutahhara. Ukatamani kule kuna aljanna tajri min tahtiha, ukatamani tu. Anasema kwamba imani walakin ma waqara fil qalbi, kile imani ni kile kilichotulia katika moyo, na kiasi tu kikatulia katika moyo ukaamini kikatulia katika moyo, bali baada ya kutulia katika moyo wasaddaqahu al-amalu, vile vikafatiwa, imani yako ikasadikishwa na matendo mema. Yale unayoyanena ndiyo yafanyayo. Ule Uislamu wako ule unaupresenti ule Uislamu, ule Uislamu wako unaonekana katika maneno yako, ule Uislamu wako unaonekana katika matendo yako, ule Uislamu wako unaonekana katika uzuri wako uliokuwa nao, kuanzia kauli zako, matendo yako, hata namna unavyotembea. Si Qur'an nasema wala tamshi fil ardi marhan, usitembee katika ardhi unajigamba gamba. Ukitembea unajigamba gamba, unajikweza, unajihisi wewe ndio wewe, sio katika mafunzo ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu unaupresenti wewe Uislamu kwa yale matendo yako, kauli zako, mwenendo wako, mfumo wako wa maisha, unaupresenti ule Uislamu. Sasa ndio pale wanazuoni wa Kiislamu wakaweka kaida, wakasema innal a'mala hiya allati tuaddi ila aljanna wa ila nar, Wanazuoni wakasema kimpelekacho mtu peponi sio kuamini, kimpelekacho mtu motoni sio kwa kuwa hakuamini, kimpelekacho mtu peponi sio kwa kuwa kaamini tu, mujarradul iman, na kimpelekacho motoni sio kwa kuwa hajaamini, bali kimpelekacho motoni na peponi. Wakasema innal a'mala hiya allati tuaddi ila aljanna, matendo mema ndiyo humpeleka mtu wapi? Peponi. Aamini, kisha imani yake iandamwe na matendo mema, yale matendo mema humpeleka peponi. Sasa asiamini, kisha kule kutokuamini kwake kukaambatana na mambo yake mengine mabaya, humpeleka wapi? Motoni. Kwa hiyo utaona kwamba qimatul muslim, thamani ya muslim iko katika matendo yake. Thamani ya Muislamu iko katika namna anavyopresent ule Uislamu wake, namna ule Uislamu unavyoonekana kwake yeye. Kwa hiyo huu ni msingi ambao tunakubaliana kwamba imani imfaayo mtu ni ile imani iliyoandamwa na matendo mema. Lakini pia jambo la pili, msingi wa pili ambao tukubaliana kwamba imani isiyomfaa mtu, imani ambayo haimfai mtu ni yule mtu anayeamini kisha imani yake haifuatani na matendo mema. Sasa mtu kaamini ni Muislamu, sawa, ni Muislamu, lakini ameamrisha swala haswali, imani yake ina thamani? Imani yake itamfaa? Imani yake itampeleka peponi? Kaamrishwa swala haamrishiki, kaamrishwa hija na ana uwezo haamrishiki, kaamrishwa zaka na ana uwezo wa kutoa zaka na mali yake imefikia kiwango cha kutoa zaka hatoi. Sasa imani yake itamfaa? Kwa kuwa yeye kaamini, basi kuamini tu unakwenda peponi bila, yani imani isiyoandamwa na matendo. Yaani wewe uamini, useme kwa kuamini shaamini siswali tena nitaenda peponi. Kwa kuamini shaamini sifungi nitaenda peponi. Kwa kuamini shaamini sifanyi lolote tena jingine. Amri zote zilizomo katika Qur'ani sio muhimu, muhimu ni kuamini. Kwa hiyo al-iman mujarrad anil amal, kwamba imani isiyofuata na matendo, hiyo imani hiyo haimfai mtu. Sote tutakubaliana. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba tutagundua kwamba imani imfaayo mtu ni ile imani ambayo itakayokuwa imeandamwa na matendo mema. Na hapa ndipo utaona an laisa lilinsani illa ma saa, mtu hapati isipokuwa kile alichokichuma. Sasa utaona mambo ya awali yenye kumnufaisha mtu, sote tukubaliana kwamba Muislamu ikiwa aliamrisha swala akaswali hupata zile thawabu za swala. Hatuna upingamizi, wapinga khitma na ambao sio tusoma khitma, hakuna pingamizi. Kwa nini? Kwa sababu imani imeandamana na matendo mema, yatufaa sote. Kaamrisha swala akaswali, humfai mwenyewe, kwa sababu wakati huo yuko hai na anafanya swala, yubashiru bisala, huiendea swala, ana malipo. Umira bisiyami, ameamrishwa funga, fasama, na akafunga, anapata thawabu za kufunga. Umira bizaka, ameamrishwa zaka, fatazakka, akaitoa ile zaka, anapata thawabu ya kutoa ile zaka. Hali kadhalika na mambo mengine, mambo ambayo huyaendea yeye mwenyewe, kisha ambapo yakampa nini? Yakampa faida. Tukubaliana, alaysa lilinsani illa ma saa, mtu hatolipwa isipokuwa kulipwa yale ya juhudi yake, kulipwa yale ya juhudi yake. Sasa swali, tunarudi, mambo gani ambayo humfaa maiti? Ili sasa tujue kwamba khitma yafaa au haifai. Tumejua mambo ya mfaayo mtu ni yale ayaendeayo mwenyewe, kisha Akapata thawabu. Alikuwa anaswali, kwa kuwa anaswali kupata thawabu, akishakufa hapati thawabu za kuswali tena. Kwa nini? Kwa sababu haswali. Aliamrishwa zaka, akawa akitoa zaka, lakini sasa amekufa, hapati zile thawabu tena za kutoa zaka. Alikuwa mtu huyu anafunga alipokuwa hai, sasa kafa, hafungi tena, hapati zile thawabu za kufanyaje, za kufunga, kwa kuwa alitakiwa azipate kwa yeye kuziendea mwenyewe. Sasa tunarudi, je, kuna mambo ambayo mtu akifa, kuna mambo ambayo yamfaayo mtu baada ya kufa? Wale tukatao hitma na wale tukubalie, tunakubaliana na hitma, sote tukubali kuna mambo yamfaayo maiti baada ya kufa kwake, na ni swala limo katika Uislamu. Napiga mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yale mambo ambayo mtu kayafanya mwenyewe kisha yale mambo yakamnufaisha yeye baada ya kufa. Kwa hiyo kuna mambo ya aina mbili. Kuna mambo ya kufanyiwa yakamfaa baada ya kufa, lakini pana mambo aliyafanyia mwenyewe yamfaa baada ya kufa. Sasa yale ya kwanza, tuanze na hili grupu la kwanza, yale mambo aliyofanya mwenyewe na baada ya kufa hupata thawabu zake, kwa sababu kuna mambo mengine aliyafanya mwenyewe na baada ya kufa hapati thawabu tena. Alikuwa akifunga akafa, hawezi kufunga tena, hapati thawabu za kufunga. Alikuwa akiswali apata thawabu zile za kuswali, baada ya kufa hapati tena. Sasa kuna mambo na mengine akiyafanya hupata thawabu hata baada ya kufa kwake. Mambo gani? Ni haya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayosema, idha mata ibnu adam, akifa mwanadamu. Kuna mambo alikuwa akiendea mwenyewe akimpa thawabu wakati akiwa hai. Sasa atakapokufa huyu mwanadamu, inqataa anhu amaluhu illa min thalathi, mambo yake yote yale aliyokuwa akiendea, mambo yale huwakatika, mambo yale hukatika, hapati tena thawabu ya yale mambo aliyokuwa akiyafanya mwenyewe, isipokuwa thawabu atakazozipata ni za mambo matatu tu baada ya kufa kwake, lakini mengine yote hapati tena thawabu zake. Atakayopata baada ya kufa kwake ni matatu. Jambo la kwanza wakasema, jambo la kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema illa min thalathi, akasema la kwanza sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Alipokuwa hai alijenga msikiti kwa fedha zake, kajenga msikiti alipokuwa hai. Na Mtume anasema man bana masjidan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu humjengea nyumba wapi? Peponi. Kwa hiyo ajengaye msikiti hujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu humlipa huyu mja aliyejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa nyumba mbadala wapi? Peponi. Man bana masjidan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna. Kwa hiyo amefanya. Sasa huu msikiti aliojenga yeye akafa, watu wakaendelea kuswali. Zile thawabu, credit zile ataendelea kupata credit, ataendelea kupata thawabu maadamu watu huswali katika msikiti ule. Kafa, watu wanaswali, yeye hupata zile thawabu. Tumeelewana hapo? Na huko ile thawabu anapata kwa nini? Kwa sababu jambo alifanya mwenyewe akiwa hai, alijenga msikiti yeye mwenyewe, kisha ule msikiti aliojenga apata thawabu, kwa kuwa yeye ilikuwa ni sadaqatun jariya. Kisha jambo la pili, pengine akajenga kisima. Mfano wa pili, kajenga kisima. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema afdalu sadaqa saqyul ma, sadaka bora ni mtu kunywesha watu maji. Hiyo ni sadaka bora. Kachimba kisima na yeye akafa, watu hunufaika na kile kisima kupata maji.
Anapata thawabu mtu huyo. Lakini jambo lingine akasema, au ilmu yuntafau bihi, au ameacha elimu, kafa akaacha elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ni ipi? Huyu bwana alipokuwa hai alikuwa na wanafunzi, hawa wanafunzi kawasomesha. Wakati amewasomesha wanafunzi wakawa walimu, na hawa wanafunzi wake walipokuwa walimu na wao wakasomesha. Sasa yeye amekufa, ameacha wanafunzi ambao walimu, na wale wanafunzi ambao walimu husomesha, yeye hupata thawabu. Na wale wanafunzi wake wakazalisha nao wanafunzi walimu, nao wale wanafunzi wa wanafunzi na wao wakawafanyaje? Shekhe endelea kupata nini? Thawabu mpaka kwenda mwisho wa dunia, hupata zile thawabu. Yeye ndo afanyaje? Alianza kusomesha, alianza kuwapa watu elimu, kisha watu wakaendelea kupeana ile elimu. Jambo lingine la tatu akasema, au waladin salihin, au mtu mwema, ameacha mtoto mwema. Yule mtoto mwema ikawa kazi yake kubwa yad'u la, humuombea baba yake mama yake. Kwa hiyo sote tutakubali haya ni mambo ambayo yamfaayo mtu baada ya kufa kwake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtu akifa ikiwa aliyafanya mwenyewe yanamnufaisha mambo haya, ni kama haya tuliyoyataja. Sasa turudi ambapo ndio kipengele cha utata kwamba alaisa lilinsani illa masaa. Haya wale wapingao hitima na sisi tukumbe tunaokubali hitima, hapa sisi sote twasema yule aliyelipwa yale ya sadakatun jaria kwa kuwa alijenga msikiti alipata yale ya manufaa ya kielimu, akaendelea kupata faida kwa alifundisha mwenyewe, na mtoto yule alimpa malezi mema, ndio maana anamuombea. Kwa hiyo bashara binafsihi, aliyaendea yale mambo mwenyewe wakati alipokuwa nini uhai. Sasa ninyi mnapomsomea Qur'ani, si ninyi ndio mnamfanyia, sio yeye afanye mwenyewe, yeye hafanyi mwenyewe, ninyi ndio mnamfanyia. Na tukikataacho wale wasoma khitma, wale wanaopinga khitma, sasa tunachokikata kwamba ninyi kujitesa mkamsomea hali ya kuwa havimfikii, ilikuwa vimfikie kwa maana ile kusoma mwenyewe wakati wa uhai wake, ama ninyi kumfanyia havimfai. Je, ni kweli hakuna mambo yanamnufaisha maiti kwa kufanyiwa na mwingine? Hakuna mambo ambayo yanamnufaisha maiti kwa yale mambo kufanywa na mwingine? Ukija katika hadithi ambayo tunakubaliana wale wapinzani wa hitma na wale wasoma hitma, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amesema, qala man mata wa alayhi siyam, atakayekufa na alikuwa anafunga, anatakiwa kufunga, aliyefunga akafa aliyekuwa anadaiwa funga, anasema sama anhu waliyuhu, hufungiwa na wali wake. Hufungiwa na nani? Na wali wake. Maneno haya na hadithi hii, yule apingaye hitima akubali kwamba kuna mambo ambayo mtu hakuyafanya akafanyiwa na mtu mwingine yakamnufaisha. Miongoni mwake mtu akafa akaacha hakufunga, basi hufungiwa na funga ile ikamfaa. Kadhalika yako mengi kumwondoshea nadhiri. Kabla hajafa alikuwa na nadhiri kwamba nitajenga msikiti kwa mali yangu, na wakati amekufa akaacha mali, wale watafanya kazi ya kusimamia ile nadhiri yake, watajenga msikiti, lakini hakujenga yeye, aliweka nadhiri, lakini hakujenga wakati huo, ni nadhiri ilikuwepo. Kwa hiyo kumwondoshea ile nadhiri, sote tukubaliana kwamba jambo limefanywa na mwingine.
Kabla hajafa alikuwa na nadhiri kwamba nitajenga msikiti kwa mali yangu, na wakati amekufa akaacha mali, wale watafanya kazi ya kuisimamia ile nadhiri yake, watajenga msikiti, lakini hakujenga yeye, aliweka nadhiri.
Lakini hakujenga wakati huo, ni nadhiri ilikuwepo. Kwa kumuondoshea ile nadhiri, sote tukubaliana kwamba jambo limefanywa na mwingine au la. Baba hakuwa na mali kabisa kujenga msikiti, lakini aliweka nadhiri, akipata mali atajenga msikiti. Mtoto akawa na pesa akamuondoshea baba yake nini? Nadhiri. Wale wapendao khitma, na sisi tunakubalia khitma, wote wakubaliana mambo haya kwamba wayaweza akafanyika mambo akafanyiwa yule maiti hakuyafanya yeye na akapata thawabu. Ilipofikia hapo, masahaba walipoambiwa na Mtume maneno hayo, masahaba wakaanza kumwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna abi mata wa alayhi kadha, baba yangu amefunga na baba yangu amekufa na alikuwa anafungie. Wal akharu yaqul, na mwingine akamwambia Bwana Mtume, inna ummi matat wa alaiha kadha, na mama yangu amekufa na yeye alikuwa anadaiwa saumu, fa asumu anha, je nimfungie? Wal akharu yaqulu, na mwingine anasema inna ukhti matat, hakika dada yangu amekufa, wa alaiha kadha, na anadaiwa funga kadha, fa asumu anha, je nimfungie? Fayaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akawajibu wote katika masahaba zake akawaambia, araaita lau kana ala abika dainun, je waonaje baba yako akiwa na deni? Akiwa ana deni anadaiwa. Araaita lau kana ala ummika deni, waonaje je mama yako akiwa na deni? Akunta qadhihi, utalilipa? Masahaba Bwana Mtume wakajibu wakasema, tutafanyaje? Tutalipa yale madeni. Basi Bwana Mtume akawaambia, basi lipeni na funga zao, fallahu ahaqu bilwafa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona haya ni mambo yamezungumzwa kwamba kafa baba, maana yake baba hakufunga, lakini kaja kufungiwa, na wakubaliana wale wanaoipinga khitma na wale wakubalia khitma wanakubaliana kwamba yafaa kumfanyia maiti jambo ambalo kulifanya yeye, kisha jambo lile likamnufaisha, miongoni kumlipia funga hilo, na maiti mwenyewe hakulifanya. Jambo la pili ni dua ambayo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo utaona kituko. Eti dua akisomewa maiti yafika, lakini akisomewa Qur'ani ambayo ndio khitma yenyewe haifiki. Sasa si vituko? Yaani mimi tu mkimuombea, kwa sababu tunasema waladun salih yad'u la, mtoto mwema muombea. Yaani mimi kumuombea tu inafika, lakini kumsomea Qur'ani sifike. Haya maneno yangu na ya Mungu yapi ya muhimu? Baina yangu mimi na Mungu yapi yana thamani? Maneno yangu ya kumwombea na maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa katika Qur'an, zipi bora? Sasa katika dua wanakubaliana wale waipingao khitma na wale wanaoisoma khitma, wakubaliana kwamba katika amri ya Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na katika usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni aya hii. Aya gani? Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao. Wenzao washakufa, kisha wao wakaja nini? Baada ya kufa kwao wakaja baadaye. Yaquluna, wanasema rabbana ghfir lana wa liikhwanina, ewe Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na ndugu zetu. Wapi? Alladhina sabaquna bil iman, wale waliotutangulia kinini? Kiimani. Manake Qur'ani inatuongoza kwamba waliokuja baadaye wakawaombea waliowatangulia katika imani, dua hii inawanufaisha wale waliowatangulia katika nini? Katika imani. Lakini hawakutenda wale, hawakujiombea wale, nyinyi mmewaombea. Kwa hiyo kumuombea kwenu Mwenyezi Mungu akawanufaisha. Na ndio maana tunaambiwa kwamba dua, lianna duaa lilmait, kumuombea maiti yukhaffifu anhu fil qabr. Wote wanakubali kwamba kumuombea maiti humpunguzia adhabu akiwa kaburini. Kwa hiyo sio kila mambo ambayo akifanyiwa maiti ambayo hakufanya mwenyewe hayamfiki.
Humfika. Ndugu zangu, jambo jingine ambalo ni la muhimu ambalo katika mambo ambayo akifanyiwa maiti humfikia, ndugu zangu, hii aya walioitumia, hii aya niliyoanza nayo ndio aya ambayo hutumika kupinga khitma, ambayo tumesema alaisa lilinsani illa masaa, kwamba mwanadamu hapati isipokuwa alichokiendea mwenyewe. Lakini kuna mambo hapo nimeonyesha na nyinyi mmeona wameyakubali ambayo hayakufanywa na huyo maiti mwenyewe na wakakubali. Sasa aya yazungumza nini? Kama aya haikukataa yale na wao wakayakubali yale, sasa aya yakataa nini? Ukiingia katika aya hii, aya hii yazungumza ulimwengu wa adhabu kuliko ulimwengu wa thawabu. Aya hii yazungumza ulimwengu wa adhabu kuliko ulimwengu wa thawabu. Katika Qur'ani kabla ya aya hii pana aya kabla yake zimetangulia, lakini pana aya pia baada yake. Na tukio lenyewe ni hili la kiadhabu ndilo Mwenyezi Mungu ameanza kulitaja. Anasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika Qur'ani anasema am lam yunabba'u bima fi suhfi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Mwenyezi Mungu anasema hivi hamkupata habari ya yale yaliyokuwepo katika kitabu cha Musa na katika kitabu cha Ibrahimu? Ni habari gani? Ni habari gani hiyo? Mwenyezi Mungu anasema hivi hukupata wewe habari hiyo, habari ya yale yaliyokuwa katika kitabu cha Musa na Ibrahimu? Mwenyezi Mungu akaisema habari hiyo, akasema alla tazir waziratun wizra ukhra, kwamba hatobebezwa mtu madhambi ya mwingine. Hayo ndio yaliyokuwa katika kitabu cha nani? Cha Musa, na hayo ndio yaliyokuwa katika kitabu cha nani? Cha Ibrahimu. Kwa maana mtu atabeba mzigo wake wa madhambi mwenyewe, lakini mtu huyu hamna mtu atabebeshwa dhambi za mtu mwingine. Hayo ndio yaliokuwa katika nini? Katika kitabu cha Musa na katika kitabu cha Ibrahimu. Kisha aya ikaendelea, ndiko akasema wa an laysa lilinsani illa masaa, kwamba hatopata mwanadamu isipokuwa yale aliyoyapigania. Ukiyapigania ya kheri, basi yale unayoyapigania yataonekana. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kule kuda atakapokupigania yeye ataona. Wa qul i'malu fasayara Allahu wa rasuluhu wal mu'minun, itaonekana ile tena mambo ya kheri yataonekana tena, wa kwanza kuyaona Mwenyezi Mungu, kisha wa pili kuyaona yale ni mtume mwenyewe, kisha watatu wa kuyaona yale ni waumini watayaona yale mazuri unayoyapigania. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia thumma yujzahu aljazaa al-awfa, kisha atapata malipo yaliyo kamili, malipo yaliyo kamili. Kwa hiyo ndugu zangu, aya wa an laysa lilinsani illa masaa, aya hii haitukatazi, haituzuii kusoma khitma, wala haiko kwa ajili ya kuzunguka, kwa ajili ya kuzuia khitma, bal aya hii haikukatazi wewe kuyafanya mambo ya kheri kwa ajili ya baba yako au mambo ya kheri kwa ajili ya mama yako.